Naam, dakika 90 zimetamatika michuano Ramadhan Cup 2025 na mbele yangu nayemuona ni man of the match wa mchezo huu wa leo hapo akiwa anakabidhiwa hundi taslim ya shilingi 100,000 na wadhamini ama sponsor wa man of the match, si wengine unaweza kuwaita Ritaj Home Decor. Tutakwenda kuzungumza nao mawili matatu, hususan kabisa kitu gani ambacho kimemfanya leo hii aweze kudhamini michuano hii. Bwana, nianzie hapa kwako. Kwema lakini?
Kwema kabisa.
Uzima upo?
Uzima upo bwana.
Wa afya lakini.
Kabisa.
Kongole kwanza leo hii kwa kuwa mchezaji bora wa mchezo. Unajisikiaje na furaha kiasi gani ambacho unacho?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniongoza nimekuwa mchezaji bora, na pia nachozidi kuongelea ni kwamba nidhamu. Nidhamu na kupambana ndio kimenifanya mpaka nifike hapa.
Ule kitarajia hiki ambacho kimetokea hii leo?
Kikubwa bwana ni Mwenyezi Mungu, mipango ya Mwenyezi Mungu.
Tuambie labda ushindani mnauonaje hususan kabisa leo hii mechi yenu ya kwanza lakini mmeweza kuondoka na alama tatu muhimu.
Kikubwa bwana, challenge ipo. Challenge ipo na pia tunamshukuru sana kiongozi bwana kwa kujaribu kukuza vipaji vyetu na tunashukuru sana viongozi wote.
Unazungumziaje labda kwa man of the match ambaye hii leo anagawa tuzo za mchezaji bora wa mchezo? Unamzungumziaje?
Mimi nizidi kumpa hongera na kuzidi kutupushi vijana wenzake. Tuzidi kufika mbali na tuweze kufika mbali zaidi.
Mimi nikushukuru sana. Zungumza kidogo na mashabiki ambao wanakutazama kwa hivi sasa. Unawaambiaje badala ya tayari leo hii mmekwisha kuchukua tuzo ya mchezaji bora na mmeondoka na alama tatu watu wa Master Rim?
Kikubwa wategemee vitu vingi, pia wategemee maajabu mengi sana. Na imani tutafika finali.
Una imani?
Tutafika finali.
Shukrani sana.
Shukrani.